Uvira News TV kwa ajili yako. Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu. Kwanza
Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV katika hali ya kuweza kufata kipindi chako kipendelevu, kipindi kipya kabisa, kipindi ambacho kitakachokuwa kinaletwa kwenu kila siku nami Abubakar Kashindi Kamwanya Machapaka Hayazeki. Na kutaka kuonesha umuhimu na mafaa ya kipindi hichi ni kwamba kipindi hiki kitakuwa kinajibezi sana na maisha ya wasanii, pia news za wasanii, pia na skendo ambazo zinazofanyika mitaani kuhusiana na wasanii. Na anakwambia siku ya leo nitakuwa naye mwanadada ambaye ni mwanadada ambaye anaongoza vizuri sana katika tamthilia yetu ya hapa Uvira, katika hali ya mziki, katika hali ya sanaa, naye ni Brisexy Briana ambaye tutakuwa naye siku ya leo. Nakwambia baki tu hapo hapo kuna channel yako ya Uva News TV uweze kupata mengi na uweze kupata story ambayo itakayokuwa inaendelea siku ya leo.
unatazama Uvira News TV. Asante.
Karibu sister.
Asante.
Na pole kwanza kwa mafuriko na janga ambalo likukumba.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuko salama.
Na najisikia fresh sana kuwa pamoja na wewe this time.
Okay.
Yeah, na nilikuwa nataka basi uweze kuambia watu kwa sababu kuna watu ambao wanataka kujua historia yako kidogo ya maisha yako ya usanii, jinsi gani unavyoendesha maisha yako.
Ah, okay. Kwanza mimi naitwa kwa jina la Marie Gorete Briana, Brisexy Briana, ukiniita vile hujakosea.
Yeah. Ndio.
Kwenye maisha yangu ya sanaa kweli nimeanza kitambo sana. Nimeanza toka 2011 hadi mpaka leo. So naweza nikasema bado naendelea tu. Yeah.
Na katika usanii wako pia najua kwenye awali tuliwahi kuona filamu zako fulani fulani hivi ambazo ulikuwa ukiziigiza. Kwa nini umeamua kuacha filamu na kuweza kufanya muziki?
Hapana, mimi filamu siwezi nikaiacha kwa sababu filamu naipenda sana. Unaona? Ni ukimya tu fulani fulani hivi, lakini filamu siwezi nikaacha. Ila kukiwepo filamu ya kucheza, mi niko tayari kuicheza.
Na ni katika filamu gani zako ambazo ulikuwa ukizipenda sana na zilikuwa zinakuletea shauku fulani unapoona tu inakuingiza katika mji?
Hamna, filamu nyingi tu. Nimeshuti filamu nyingi tu. Sasa nikikwambia ni hii ni hii, zile zingine zitakuwa kama sizitendei haki, lakini zote tunazikubali.
Yeah, Brisexy Briana, Marigoreti poa.
Yeah.
Yaani leo tunakuwa katika mji mkubwa sana na shukrani sana anyway kwa utuambie kwanza idea ya nyimbo yako hii ya mafuriko imetokana na nani ambaye amekufanyia track hii iweze kuwa vizuri jinsi tulivyoiona?
Oh, mafuriko. Kwanza mafuriko haikuwa akilini mwangu au haikuwa akilini mwa watu wengine, lakini ilikuja tu ni surprise.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho kilitokea ghafla, hatujui kwamba kingekuwepo.
Ndio.
So kama gisi kilitokea ghafla, na ndo vile tu mashairi yamekuja ghafla na pia mziki ukatoka ghafla tu.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini kupenda kushirikisha wasanii wengine ambao kuna vijana wanafanya vizuri hapa jijini kwetu, lakini ukataka kumtumisha Sadi Baba kama kuweza kufanya naye collab hiyo?
Yeah, Sadi Baba kwanza namshukuru kwanza, wakati ya mafuriko ilinikumba, alikuja akanisaidia kusomba baadhi ya mizigo.
Ndio.
Alafu alivyokuwa ananisaidia nikasikia uchungu, ndo nikampropose.
Ukasikia kale ka emotion fulani kuweza kumpropose.
Yeah, nikampropose, nikamwambia hivi, Wagisi uko unasomba hivyo mizigo, unaonaje tukitoa track? Akanambia, haina shida, mimi niko huru tu.
Yeah.
Da, alivyosema hivyo akanipatia ingine nguvu fulani hivi, na ndio maana nikafika na natimiza mambo ambayo niliyomwambia.
Nguvu fulani. Sasa kuna emotion fulani ambayo ulionyesha katika video yako hiyo, katika clip yako hiyo ya mafuriko. Lakini watu wengi sana walikuwa wakijiuliza uliza, Abu, kwa nini dada ule alifikia kulia? Je, kuna madawa fulani ambayo umeweka kwa sababu ya kuweza kutoa machozi au tunataka wajue kweli, yani wanataka kujua kweli watu wenye kuendelea kufuatilia Uvira News TV.
Yeah, kwa kuweka vitu kwenye macho si kweli. Unajua nini?
Yeah.
Ile ni nyimbo ya emotion na watu wengi walifariki, vitu vya thamani kupotea, majumba kwenda, so watu walilia sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wale watu walilia na mimi nisiomboleze pamoja nao? Yaani nilivyokuwa naimba hata mimi mwenyewe sikujua wapi machozi natokea. Nilikuja tu kujikuta ghafla nalia.
Yaani ulikuwa unasikia ghafla tu inateremka.
Yeah.
Basi kwa kuweza kuburudisha basi wenye kutufuata mida kama hii, utupatie kikapela kidogo kwa sababu kuna nafasi napenda nikisikia ukiimba.
E Mungu, tunasema asante kwa yote, lakini tunaomba mvua ipunguke, hatutaki tena machozi tutoke. Baba watupenda sisi wote, na wala wezi penda situteseke, na wale walokufa Baba wapokee, wasamee. Dunia njaa, dunia vifo, Ebola na korona ipo, magonjwa pia mafuriko.
Pia mafuriko.
Ya, kama hivyo tu. Yeah.
Pole kwanza, lakini pole kwanza katika kwa sababu unajua ni kitu ambacho pia inapokukumbusha na mafuriko hiyo pia ikupitia inakuwa inaleta emotion ambayo sio nzuri sana.
Asante. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Pole kweli, na watu wote wa Uvira wenye kutazama mida kama na hii, najua mmeshasikia kitu ambacho nimekwambieni kuwa kitu hiki ambacho alichokifanya katika video yake ile akuweka dawa, lakini alilia kwa sababu kwanza mlisikia story yake, alikuwa ni mwanasanaa na alikuwa anafanya maigizo ya filamu. Hapo anyway, tuchukue kitu kingine kwamba watu wengi wanataka kujua uko chini ya management ya nani.
Yeah, kiukweli naweza nikasema kuwa mimi siko under management.
Yeah.
Yeah, siko under management. Ni mimi tu pamoja na familia na watu tu wengine wengine tu.
Na unaweza kweli kwa sababu unaona kazi unazozifanya ni kazi ngumu sana.
Yeah, ni kweli ni kazi ngumu ila inahitaji moyo, ya moyo kabisa. Unaona hata leo nikiwa na management, nikiwa under management wananisupport vizuri, nitafanya zaidi ya haya ninayoyafanya.
Yeah. Na tuliona tukasikia track nyingi ambazo ulizifanya, kuna baadhi ya track ambazo ulizifanya kuna kwa studio ya WCB Wasafi Tanzania. Je, track hizo kweli hazikukugharimu kweli kipesa? Kwa sababu tunavyosikia WCB sio kama jinsi sisi hapo kwetu tunavyochukulia studio zingine za kawaida kama kwa Napi, Wex pamoja na kwa producer nani huyu hapa? Producer wengi wengi sana hapa kwetu.
Yaani mwanangu unakwambia wewe acha tu. Pesa zilizoishia pale naweza nikanunua Uvira, naweza nikajenga pia.
Da.
Hapana, siwezi nikanunua Uvira. Naweza nikanunua upango Uvira jamani.
No, unasema Kiswahili vizuri lakini sio kusema ati unaweza kununua Uvira, hapana. So
Naweza nikanunua upango Uvira na ninajenga pia, ya.
na ukajenga ya
Kwa sababu audio na video vimegharimu pesa nyingi sana.
na hapa kukuwa usumbufu wote kama kwa Liza nini management ya Wasafi kusumbua.
Hamna. Hapana, hakuna usumbufu wote. Ukiwa na pesa zako watakusumbua kwa nini una pesa zako? Ukienda pale unajiamini, unatoka na madhumuni na lengo lako na madhumuni pia na kwenda kuimba WCB. Lazima uende na pesa.
Yeah.
Yeah.
Na katika pita pita yako pale WCB ukupata fursa hata kuonana na Chibude?
Yeah, kweli naweza nikasema kwa sababu lengo langu na madhumuni sio kwenda kumtafuta Chibu, bali ni kwenda kufanya tu kazi.
Na
Laiti ningekuwa na malengo hiyo ningemuona, lakini sikukuwa na malengo hiyo ndio maana sikumuona.
yeah. Ndio, kwa kazi unayofanya sio kazi ndogo, kwa sababu tumeshaona mziki wa Uvira umeutoa hapa, umeuvusha boda mpaka Tanzania. Ni kitu kwanza cha kufanya respect na kuweza kupa heshima ya hali ya juu. Na kusema kuwa kuna kitu kingine hapa, kuna collab ambayo ulifanya na Barnaba. Je, una ukaribu gani wewe na msanii Barnaba wa Tanzania?
Yaani nikiimba hata na naye utakuja kuniuliza nina ukaribu gani naye.
Unajua pindi mnapofanya collab labda kuna management fulani mlikaa.
Isee, nyie watangazaji nyie wajanja tutupu.
So kwa ujanja. Kuna wakati mnakaa mnaongea afu mnafanya kitu kwa makubaliano fulani. Ndio lengo langu hapo, sijasema kwa sababu ya ujamaa wa kinani vile jinsi ulivyoelewa, lakini
Yeah. Mna sijaelewa chochote.
ndio watu wanataka kujua mna ukaribu gani na Barnaba, kwa sababu Barnaba ni msanii mkubwa katika industry ya Tanzania pale, ni mtu mzima sana na anafanya kazi ambayo watu wengi wanaipenda na wanaisupport, hata wasanii wakubwa kina Alikiba, kina Diamond Platnumz pia wanapenda kazi ambazo anazifanya Barnaba. Sawa, ilikuwa kwaje?
Nilivyotoka DRC na kwenda Tanzania, lengo langu na madhumuni nienda kumtafuta Barnaba. Nilivyokuambia toka awali kuwa Kama haukumuona mtu, yani haukwenda kumtafuta.
Ndio WCB. Kwenda kumtafuta ndio.
Lakini nilienda kumtafuta yeye Burna Boy na nikamuona kweli. Nilivyofika pale wakanikutanisha naye, tukaongea.
Ndio.
Yaani mtu mzuri tu jamani, Burna Boy ni mtu mzuri, ingawa nyodo kidogo za usanii, za ustaa, lakini ni mtu mzuri tu.
Laus. Lakini mlipofanya kazi ya kukusumbua, sijui wewe ingiza kwanza sauti afu mimi nije niingize.
Hata hajanisumbua chochote. Hapana, kwanza tumefanya studio kwake.
Yeah.
Yeah, tufanya studio kwake na yeye mwenyewe ndio alikuwa yeah, anafanya kila kitu pale.
Producer. Nasemekana huyu jamaa naye kweli
Ingawa producer wake alikuja kumsaidia, lakini yeye mwenyewe ndo alikuwa fundi mitambo.
alikuwa amekufanya kila kitu.
Yeah.
Na track hiyo pia ilikupa sifa gani ulipotoka huko kufika hapa?
Yeah, track hiyo kweli ina trend sana hapa jijini kwetu. Sio tu kwetu, bali naweza nikasema ni dunia nzima.
Ndio.
Track inafanya vizuri kweli na mtu ambaye anayesikiliza anaipenda sana. Zaidi zaidi video, anapenda color ya video kwa sababu sio kwa kila mtu anaweza kufanya color ya vile.
Yeah.
Unaona ile color niliyofanya pale ilinijia kwenye idea ya nani?
Noir blanc.
Ya muziki mmoja hivi wa Fally unaitwa kama Rain Man tu hivi kama nini?
La rose reine de Manitou.
No, sio hiyo, haiko hiyo title.
Sijui kama niyo.
Title nasahau title, ndo amefanya kala za vile vile saa ile ya, na mimi ndo nikapenda nifanye ile kala vile.
Naona hiyo. Na Blackfish mlikutana naye wapi kwa sababu mweze kufanya track hiyo na kuweza kushuti location ile haikuwagharimu kitu?
Blackfish kwanza mdogo wangu, best wangu pia, unaona eh? Haikunigharimu kitu sana.
Yeah.
Unajua mambo ya location ndo hivyo tena.
Na location inakuwa nzito sana.
Track iligharimu video, iligharimu pesa nyingi kabisa nayo.
Ya, ndio. Na kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa News TV, kwa hapa tuko na Brisexy Briana, najua umeshasikia vya kutosha sana kutoka kwake. Sasa dada, narudi kwako. Kwamba leo panakuja mtu ama leo kuna kuja jumuiko na ni kongamano ya watangazaji wa habari, wanakuambia Brisexy ndo tuzo hili. Tunataka umpatie msanii ambaye unajisikia kumpatia tuzo hili, utampa nani?
Hapa nyumbani yeah, naweza nikampa Fosa Gave kwa sababu anajituma, anafanya kazi kwa bidii na video zake si za kitoto.
Ndio. Kwa sababu gani? Ndio.
Video inaomba pesa, huwezi kufanya video bila pesa, unaona.
Video naomba gharama.
Kwa hiyo Fosa Gave, saluti kwake, anafanya vizuri sana.
Sawa, sawa, siweza kumpatia Fosa Gave ama nikuulizie kitu ni kwamba hivi kitu gani ambacho watu watazamaji wa Uva News TV, Uvira News TV hawakijui kutoka kwako?
Yeah. Yeah, watu hawajui kutoka kwangu kuwa baadhi ya watu kwanza wananiona kuwa mimi na yani najimimi tu, si hivyo. Mi mtu poa jamani, mi mtu poa. Ukinihitaji utanipata kwa wakati unaofaa. Unaona eh?
Ndio.
Zile nyodo nyodo, ndio naweza nikafanya nyodo lakini si sana. Yeah, kama hivyo.
Yeah, sister, tunashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito kunako interviews yetu hii na kuweza kuitikia wito kunako kipindi chetu kipendelevu sana, na muwe na moyo kabisa kuweza kusapoti sanaa hapa kwetu nyumbani.
Okay.
Basi neno la mwisho kwa watu wenye kufuata mida kama na hii kwa ajili ya maendeleo ambayo tumeyafanya kutoka hapa kwetu jijini Uvira.
Yeah. Najua mafanzi wangu wananipenda sana na wananikubali pia, wananipa support nyingi sana, lakini nawaambia wasikose kuingia kwenye channel yangu ya YouTube, waandike Brisexy Briana, watapata pale mambo yangu yote. Wasikose kusubscribe pia kushare na wenzao. Nawashukuru sana, nawapenda pia.
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kwa hapa ndo tunafika mwisho kabisa wa interviews yetu pamoja na msanii Brisexy Briana, na anakuambia tu usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Ingia tu YouTube, andika Uvira News TV, hapo utapata skendo na habari za wasanii mbalimbali. Pia uweze kuandika kunako Facebook yetu, andika Uvira News TV ili uweze kupata habari na skendo za wasanii. Na pia natoa shukrani za dhati ziweze kumwendea huyu ambaye anaitwa ni Moses Majaga Yope ambaye amefanya uweze kunifuata tena siku ya leo, na yule ambaye alimsaidia kwa msaidizi wake ni Fikiri Philip ambaye ameshirikiana naye mpaka kuweza kuboresha video hii kuweza kuwafikieni. Na pia natoa shukurani kwa sauti ambayo umesikia ikawa vizuri na kuweza kushika boom mic ni huyu ambaye anaitwa ni Mandela Mafioso. Natoa respect sana kwake na kwa kamati nzima la Uvira News TV. Shukrani sana kwa kipindi kingine.
Unatazama Uvira News TV. Asante.